Eneo lako ulivyoona jana, lakini ameshindwa kuongeza baadhi ya vitu vya ziada kutoka kwa wachezaji wake.
Yes, na hii kauli yangu si kwa maana ni kocha mbaya, ila ni kocha ambaye kuna muda timu inakuwa kubwa, hususan kwenye matarajio ya kila timu ambayo ameikuta haina ubingwa na ina matarajio makubwa. Nadhani anakuwa under pressure. Kuna baadhi ya vitu anataka kuvijaribu kuona kama vinaweza kuclick kwenye mashindano. Ni kitu kigumu kidogo, lakini ana credit zake. Kwa mfano jana alianza vizuri mechi, akaona imewezekana kuzuia, lakini pia wakati ukitafuta goli ikawezekana. Kipindi cha pili magoli mawili yalipoingia, kwangu mimi nilitegemea sasa aone madhaifu yake yanatokea wapi na aweze kufanya mabadiliko. Of course udhaifu wa kwanza ulikuwa ni alilazimishwa sababu ya sio technical, ni ya majeraha ya Hamza, ikamlazimu kumuingiza Fernandez ambayo yenyewe si count kiufundi, ijapokuwa unaweza ukapata majeraha na ukaingiza kiufundi bado, lakini kwa sababu umelazimishwa, inawezekana hazikuwa dakika za kwenye plani ya kwako. Lakini alivyomuingiza Fernandez Mavambo, nikaona kitu cha tofauti kwamba ni mchezaji ambaye tangu msimu unaanza inaonesha ukimsogeza zaidi juu, uwape majukumu watu wengine ya chini, anaweza akasaidia eneo lako dhaifu zaidi, kwa sababu kwangu mimi eneo dhaifu zaidi la Simba ni eneo la namba 8, 10, winga zote mbili. Kwa mshambuliaji sina shaka Mukwala na Ateba kwangu mimi kama wanapata huduma ya namba 8 mzuri, namba 10, winga zile mbili zote zenye ubora, kwangu mimi hawana shida wale washambuliaji wawili. Ila Simba eneo dhaifu ni winga, hatengenezi nafasi kwa wengine wala yeye hajitengenezei nafasi kwenye mchezo, awe Kibu Denis, awe Barua, awe Chasambi, ni watu tu wapo tu kwenye mchezo, watateka ni mmoja, watakimbia, au Bwana Budo
Yeah, kwenye mchezo. Au Bwana Budo
SGR.
watakimbia wao wenyewe, yani wapo tu kwenye mchezo, ila kumtengenezea nafasi mshambuliaji ama wao kujitengenezea nafasi ya hatari ni ngumu. Nikumbushe jana nafasi ya hatari ya winga moja tu ya Kibu Denis, lakini Chazawa winga alikuwa anaegemea winga ya kushoto, alitengeneza nafasi gani hatari?
ya Kibu Denis.
Goli la Shabalala kwangu mimi haikuwa build up ya goli, ilikuwa ni yes, haikuwa chance ya kufunga.
Yani haikuwa hata chance ya kufunga yani. Yani unajua yes, yani ni ile tu watu hatujajua kama pia ilikuwa ni lengo lake.
Yes, ni jinsi yes alivyoipiga ni cross nzuri, unampa credit kwamba anao uwezo wa kupiga cross nzuri inayoweza ikaingia yenyewe.
Aliwahi kufunga nani?
Yes.
David Zappacosta.
Yes.
Costa, yes.
Mchezaji wa Chelsea
Hata yeye mwenyewe
Yeah.
alikuwa fullback.
Mohamed Hussein mwaka juzi game na Mtibwa alifunga hivyo
Yes.
Na Mtibwa alifunga kama vile.
hivyo.
Yes, alifunga hivyo hivyo na aliwahi kupiga goli tena, ilikuwa na Gwambina nadhani. Ni aina yake ya kupiga mipira ambayo inaweza ikakatika ikaingia ndani. Unampa credit yeye, lakini haikuwa build up kali ya transition ya timu. Kwangu mimi eneo dhaifu, namsubiria ile Mpanzu kama ataleta kitu cha tofauti kwenye eneo la juu zaidi. Kwa naona Fadlu kama angefanya kazi ya kumfanya Mavambo advance zaidi juu, naona ana msaada zaidi kwenye upigaji pasi, kwenye kumiliki mpira.
Juu.
Hata jana tuliona mbele ya watu watatu Mavambo anaweza akacontrol mpira akamiliki na bado akaona sehemu ya kutoa pasi, which is Ahoua ameshindwa, Budo ameshindwa. Yaani katikati ya watu watatu Kibu Denis atawatoka, lakini tendo lake la mwisho atafanya nini? Naona Mavambo ni mtu ambaye anapaswa kusogezwa zaidi juu, kama mwalimu ataamua kubadilisha vitu vya kiufundi, asicheze kimazoea kwamba wewe Mavambo namba 8 ama namba 6 ni mpeleke kwenye eneo la tofauti, kwa sababu anaonyesha kitu cha tofauti kuliko mchezaji wangu mwingine kwenye eneo hile.